Naishi kwenye jamii ambayo inapenda ufanano wa mambo yote, inapenda ufanano katika kuzungumza, inapenda ufanano katika kutenda mambo, inapenda ufanano katika kuwaza na kupembua vitu. Yaani watu wanataka muwe sawa, na mara nyingi unapohitaji kuwa tofauti utazungumziwa, utasengenywa, na muda mwingine watakuja na kukuambia moja kwa moja. Na kuna muda mwingine ukihitaji kuwa mbunifu wa jambo ambalo halijawahi kuwepo kabisa kwenye jamii husika, watakuja na watakwambia wewe unataka kuchizi, na wanasahau kwamba you are the only one and unique in this planet Earth. Na kama unahitaji kufanikiwa kwenye dunia, ni lazima ukatae kuwa sawa na watu wote kwenye mambo yote. Isaac Newton alikataa kuwa sawa na watu wote kwenye mambo yote, ndio maana akawa na kanuni zake tofauti, akaja na kanuni ya mwendo na kanuni ya nguvu ya mvutano wa dunia. Mark Zuckerberg alikataa kuwa sawa na watu wote kwenye hii dunia, ndio maana akaja na Facebook, ikiwa ni namna ya kuweza kuwaunganisha watu wote duniani kwa njia ya Facebook. Lakini Bill Gates alikataa kuwa sawa na watu wote, ndio maana akaunda mfumo ongozi wa kompyuta, yani Microsoft. Alexander Bell alikataa kuwa sawa na watu wote, ndio maana akawaza namna gani ya kuweza kuwaunganisha watu ama kutafuta namna ya watu kuwasiliana pasipo kuonana ana kwa ana, ndio maana akagundua simu. Una njia mbili leo na unatakiwa kuchagua moja. Aidha uchague kuwapendezea watu na kufanana nao katika mambo yote na uendelee kuishi na hiyo hali duni ulionayo, ama uchague kufanya yale unayoyaamini wewe na kuchagua kuwa unique na historia ya kesho ikuandike. You are the sperm that won the race. Keep moving and the top is for you. Mimi ni Mwalimu Jonathan Kwizera. Usisahau kusubscribe, kubonyeza alama ya kengele na kucomment hapo chini. Thank you. Bye bye.